Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema usikubali unyonge katika maisha. Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usikubali unyonge katika maisha. Usikubali unyonge katika maisha. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kukataa unyonge katika maisha yako ni hili: waza pakubwa. Waza pakubwa. Isaya 45 mstari wa 5 na 7, Biblia inasema hivi: mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu. Mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kuliuruku giza. Mimi nafanya suluhu na kuruhuku ubaya. Mimi ni Bwana niyatendaye hayo yote. Hii mistari inatuonyesha ukubwa wa Mungu wetu. Ni mpana mno, ana nguvu ambazo ni ngumu kuzieleza. Kwa hiyo katika maisha yako, kwa sababu unaye Mungu mwenye nguvu, unaye Mungu mkubwa, unaye Mungu ambaye ni mkuu, waza pakubwa, waza pakubwa. Acha unyonge kwenye maisha, waza pakubwa, usikubali unyonge. Mungu aliyekuumba na unayemtumikia ni mkuu sana, ana nguvu sana. Usikubali mazingira yoyote ya kufanye uwaze padogo. Umeanguka, inuka, usiwaze padogo. Wamekutenga, wamekudharau, usiwaze padogo. Waza pakubwa. Mazingira yoyote yasiamue hatima ya maisha yako. Waza pakubwa. Mungu unayemtumikia ni mpana mno. Waza pakubwa. Kumbuka, ukiwaza pakubwa utafika pakubwa, utatenda makubwa, utampendeza Mungu kwenye maisha yako. Unapowaza pakubwa, unampa nafasi Mungu ya kukufikisha pakubwa zaidi ya vile ulivyowaza, na Mungu atajivunia wewe kwa sababu ya aina ya mawazo uliokuwa nayo. Kwa hiyo acha unyonge. Kama ulikuwa unafikiria wewe ni duni, kama ulikuwa unafikiria wewe hauwezi, hizo fikra zikatae. Wewe unaweza. Kama Mungu wako alivyo mkuu, na ni furaha yake wewe uwe mkuu, umiliki na kutawala katika uso wa nchi. Huwezi kumiliki na kutawala kama unawaza vitu vidogo vidogo. Waza pakubwa, waza mambo makubwa juu ya watoto wako. Mungu atakupa vitu vya kufanya ili wawe wakubwa au watoto wako. Kama wewe ni binti, waza mambo makubwa. Ukiwaza mambo makubwa, Mungu atakufundisha na kukuelekeza namna ya kufikia hapo pakubwa. Kuwaza pakubwa ni kama kuweka bakuli kubwa ambalo liko tayari kupokea mambo mengi. Kwa hiyo amua kuwaza mambo makubwa.
Kataa unyonge kwenye safari ya maisha yako. Jambo la pili ambalo litakusaidia kukataa unyonge katika maisha yako ni hili: usisubiri fursa katika maisha, bali zitengeneze. Usisubiri mtu fulani akutengenezee fursa au watu fulani watengeneze fursa. Utapoteza vitu vingi katika maisha yako. Kwa hiyo kataa unyonge kwa kujitengenezea fursa wewe mwenyewe. Mtumishi wa Mungu Zakayo angekubali kusubiri atengenezewe fursa ya kumwona Yesu, angepoteza kitu kikubwa katika maisha yake. Ukisoma ile Luka 19 mstari wa kwanza na wa sita, tunaona Zakayo alivyojitengenezea fursa. Biblia inasema hivi: naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwona Zakayo, akamwambia, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Sasa hapo tunamwona Zakayo. Zakayo alifahamu kabisa yeye ni mfupi. Kwa hiyo kwa hali ilivyokuwa na ule umati wa watu na kile kimo chake, ilikuwa ni ngumu kumwona Yesu. Kwa hiyo hakukubali atengenezewe fursa, akaamua kujitengenezea mwenye fursa kwa kupanda juu ya mkuyu. Mkuyu ni mti mpana mnene, lakini alitengeneza hii fursa, akapanda juu. Na kwa sababu alitengeneza fursa katika ulimwengu wa roho, Mungu anapenda watu wanaofanya maamuzi ya kukataa unyonge kwa kujitengenezea fursa wao wenyewe. Kwa hiyo Yesu alipoona katika ulimwengu wa roho, akasimama mahali pale kwenye mkuyu, akamwambia Zakayo, shuka, leo ninakwenda kukaa nyumbani kwako. Kwa nini? Kwa sababu aliamua kujitengenezea fursa yeye mwenyewe. Kwa hiyo akapata kitu kikubwa kwenye maisha yake. Na wewe kataa unyonge, usisubiri ndugu, jamaa, marafiki, serikali kutengeneze fursa. Tengeneza wewe mwenyewe. Unapoamua kutengeneza fursa wewe mwenyewe, wema na fadhili za Mungu zinakuwa pamoja na wewe kukusaidia, kukuvusha. Watu wengi wanalia na wengine wamefikia mahali pagumu pa kuona Mungu amewaacha. Kumbe Mungu anasubiri wafanye maamuzi ya kujitengenezea fursa. Kujitengenezea fursa ni kiwango cha juu cha ufahamu ambacho Mungu anataka kila mtu afikie. Wewe kataa unyonge kwenye maisha yako. Acha kulalamika. Wajibika na maisha yako. Songa mbele. Usikate tamaa. Kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Usisubiri hamasa, jitie ujasiri, songa mbele. Jambo la tatu, fanya maamuzi Mungu awe wa kwanza katika maisha yako. Fanya maamuzi Mungu awe wa kwanza katika maisha. Ukifanikiwa jambo hili, manake umeamua jambo ambalo linaondoa unyonge kwenye maisha yako. Yesu ni rafiki wa kweli nyakati zote. Unapopita mahali pagumu, Yesu anakuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu umempa nafasi ya kwanza katika maisha yako. Watu wanapokusema vibaya, yeye anakuwa pamoja na wewe kukutetea. Unapochoka au kuona kama vitu haviwezekani, yeye atakusemesha. Ile Isaya 41:10 Biblia inasema hivi, usiogope. Kwa hiyo Mungu atakwambia usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hiyo rafiki Yesu, unapompa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, mahali popote atasemesha na maisha yako, atasema na maisha yako, atakushauri, atakuelekeza. Hautapotea kwenye maisha, hautaishi tena kinyonge. Utaziona hatua za maisha yako, kwa sababu hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe nyakati zote. Kwa hiyo katika maisha yako unapofanikiwa katika kazi ya mikono yako na Yesu ukampa nafasi ya kwanza, au katika maisha yako kile ulichomlilia Mungu kwa muda mrefu akakufanikisha, rafiki Yesu atasema na wewe. Kile kitabu cha Malaki 3:11 Biblia inasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo Mungu atakulinda, Mungu atakutetea ukimpa nafasi ya kwanza. Katika maisha yetu tumeona watu wanafanikiwa, lakini katika vile vitu vilivyofanikiwa hawavili, hawavifurahii. Mungu anawapa watoto wa kike na wa kiume, lakini wale watoto wanakuwa sio baraka, wanakuwa kilio kwa wazazi. Lakini unapompa nafasi ya kwanza, anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Maanake Mungu atawalinda watoto wako. Ndoa yako unapomfanya Mungu kuwa wa kwanza kwenye ndoa, atailinda, ataitetea. Yule mharibu atapata nafasi ya kuiharibu. Mpeni Mungu nafasi ya kwanza, maisha ya kinyonge hayatakuwepo. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.